Kwamba naizungumzia ni ule mgomo wa matatu za Mikindani. Kisa na maana waliweza kugoma ni kwamba waliweza kunyimwa maegesho yao ama stage yao waliweza kupokonywa pale town.
Ndio. Mimi kwanza nampongeza huyo MCA wa upande huo.
Naam.
Hiyo taarifa nimeipata.
Mhm.
Kwa wacha nikwambie Chigo, kuna vitu vingine unajua serikali wanapaswa nao waangalie wananchi wao, kama wataweka mkono kila mahali, watu wanatafuta pesa yao ya halali, wanataka wafanye nini?
Naam. Ndivyo. Naam. Naam.
Na ni vijana wanategemea mambo hayo. Hizi matatu, kuna wale wapiga debe, sijui kuna wale makondakta, kuna wale madereva, hata abiria pia kwao ni wepesi magari yanapokuwa mengi upande hizi za Magongo.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa ni jukumu ya lao, pengine wao wamlike, watafute suluhisho badala ya kupiga marufuku. Sasa ukipiga marufuku unatarajia watafanya nini?
Naam.
Sio suluhisho, wao watafute njia mbadala, kwa sababu najua kuna sako zao au wanyama matatu na wanafungu yao serikali pia wanalipa ushuru.
Naam.
Ni jambo zuri kama wao watatafuta suluhisho ya njia yoyote badala ya kupiga marufuku kabisa, ile pengine kuwalemaza kwa njia moja au nyingine.
Naam. Na labda kutoa tu hisia za kaunti ni kwamba wanasema waliweza kufanya vile kisa na maana walikuwa wanajaribu kuzuia msongamano wa magari, kwamba wanasema jamu ilikuwa kubwa pale maeneo ya Kefe.
Mimi Sasa jamu ikikuwa kubwa, wao ni njia nzuri.
Mhm.
Kwanza hii barabara hapo Magongo hapa, hii barabara imetengenezwa nafikiri saa hii kutoka imefunguliwa mwaka nafikiri hata haijaisha.
Naam.
Saa hii kumeporomoka tayari hapo hizo jukumu wao angalia upande wao, wasiangalie upande wa wananchi wanyonge peke yake.
Naam. Mhm.
Makontrakta wanaopewa hiyo shughuli, barabara imebomoka tena baada ya kutengenezwa haikukaa muda, na saa hii wanaendelea na ukarabati.
Mhm.
Ile jamu inaletwa na nini?
Naam.
Saa hizi utakutana na gari ambayo iko wrong side kabisa inakuja, ni hatari, hata hakuna traffic, hakuna chochote.
Inakuja. Ndivyo. Naam.
Ukipita ya barabara ya kuelekea Changamwe yasikitisha. Mimi natamani afadhali nitembee mguu, kwa sababu wale madereva wamekosa hata njia.
Ndivyo.
Unakuja ukitarajia kwamba barabara ni nzuri, ukifika pale unakuta tena barabara kumbe imeporomoka.
Naam.
Mtu anageuza na njia ile ambayo haifai kabisa.
Ni kweli. Naam.
Unakuja unakutana na gari inaenda wrong side, unashangaa na hakuna traffic pale karibu. Huwezi simamisha gari ukapigana na mtu ukafanya chochote.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni jukumu lao wao kuondosha lile jamu, kwa sababu hawa traffic wanapelekwa kutoka hapa kuenda mpaka Nairobi, kila mahali wamemwagwa, kila mahali wanaokota 50 50, 100 100 kwa madereva.
Naam. Wamemwagwa.
Ni jukumu lao, pita wewe, huyu mwingine apite huku, walete hapa mahali ambapo kuna jamu, warekebishe hizo jamu ambazo ziko katika barabara, lakini wasifanye njia yoyote ambaye ni ya kukwamisha hawa vijana wetu kupata riski.
Ndivyo. Naam. Ziko pale, ndivyo kabisa. Naam.
Unaona, sisi wenyewe tumeridhika kwa sababu saa hizi nikienda tauni nataka kwenda upande huu, gari za Magongo ni nyingi mashallah, hata dakika 5 usimame pale sisi.
Naam. Mhm. Ni nyingi. Naam. Naam.
Tunapendelea magari ya kwe mengi. Kwa nini wanataka kupunguza?
Kweli kabisa.
Wanapunguza wapeleke wapi? Mwenyewe umeweka gari yako iwe itatembea barabara hiyo, lakini kutupangia hata katika masuala ya nini usafiri, kusema ukweli siungi mkono mimi.
Mhm. Naam. Naam.
Ndio.
Asante sana. Labda tuweze kuzipata wasia na hisia za wasikilizaji wengine tuweze kuja kulikoni.
Hapo. Sawa, asante.
Shukran sana, wewe na mchana mwema.
Asante.
Naam, ikiwa ni Bagaja kutoka maeneo ya Changamwe ametoa hisia zake kwamba kile kisa ama suluhu iliweza kutafutwa vizuri, na ambapo kwamba nashukuru tu kufikia kwa sasa ni suluhu ambayo kwamba iliweza kutokezea kwamba maegesho ama ukipenda kituo cha maegesho cha matatu.